Ngoja tu kidogo.
Naomba miujiza kutoka kwa haya maji.
Ngoja tu kidogo. Ngoja, ngoja, ngoja. Tulia, tulia, tulia.
Ni nini inaendelea huku? Ni nini mbaya?
Mpeni tu pia muda kidogo.
Dad, huwezi tufanya hivyo, unatufanyia hivyo kwa nini?
Mlikuwa tu wagonjwa.
Achana na dada, achana na
Mmesaidika, mmesaidika.
Hapana dad, hapana.
Sawa.
Kwani tufanyie
Hatujasaidika. Dad, hatujasaidika,
Mlikuwa
kaa chini.
hapana.
mmeshasaidika.
Achana na dada, achana na dada.
Mlikuwa wagonjwa,
Hapana.
sisi watoto wako?
mlikuwa wagonjwa.
Hebu kaa chini atuambie
Ametufanyaje? Ametuwestia
Achana na dada, achana
nini?
Hiyo
na dada.
life yetu hivyo kwa nini?
mambo hata hakuna
Hebu kaa chini.
Kaa chini.
mtu.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mingi ni ya kudanganyana.
Hey, kwani niko wapi? Na nafanya nini huku? Nao ni wakina nani? Na hizi ni kamera gani hizi zinanimulika? Hey, na mbona niko hivi? Hey, na nywele yangu kwa nini iko hivi yake? Hey, ni mimi kweli? Mbona niko hivi? Hey, na ni nani amenifunga hizi vitu? Hizi ni vitu gani hizi nimejifunga jamani? Na niko wapi? Niko wapi mimi? Na kwa nini naendelea huku? Hawa ni wakina nani hawa wote? Ni wakina nani hawa? Hai. Na mbona nywele yangu iko hivi kama ya mtu mwenye amepotea?
Calvo, sahii unaona aje? Tunaona ameanza kurudisha ufahamu wake.
I thank God. Ako sawa sahi.
Kwa dakika kidogo pia atafunguka akili yake na atakufahamu kwamba wewe ni brother yake.
Ai, na nini hizi?
Kumaanisha sasa bado hawezi nijua.
Bado hajakujua, lakini bado ndo anaendelea na kufunguliwa akili yake kabisa.
Ai.
Dakika kidogo atakufahamu ama wewe ni brother yake.
Mimi ni nani? Kwani sasa nini hizi? Nani amenivalisha hizi vitu? Ai, na hizi nguo zinanuka aje? Kwani nilikuwa wapi? Kwani mimi ni nani? Ama sijielewi. Hai, sinaona tunajielewa vizuri.
Sasa hivi chenye tunafaa cha maana ni pia tufungulishe huyo sista yako mwingine.
Mo.
Hawa ni wakina nani?
Bado tunatumia hayo maji.
Enda.
Nilikwambia uyashike hayo yakimwagika, mi sijui tutafanya nini juu utakuwa umemwaga maji utakaso.
Unaona wageni. Angalia. Wani uone watu. Hujui mimi ni baba yako. Tulia. Tulia. Enda pole pole, enda pole pole.
Utamfanyia venye umefanyia sister yako, lakini hautasema hayo maneno sasa hivi.
Si unaona hata ndugu yako hapa hapa.
Saa hii utasema naomba muujiza kutoka kwa haya maji, na ukimwagilia mara tatu.
Tulia, tulia, tulia.
Si lazima kwa mahali tu popote kwa mwili wake.
Tulia.
Oh.
Si unaona ndugu yako?
Naomba muujiza kutoka kwa haya maji na ikuwe ni mara tatu.
Tulia. Nini nakusumbua? Hebu ngoja, ngoja, ngoja.
Naomba miujiza kutoka kwa haya maji.
Ngoja, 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 ngoja kidogo tu.
Naomba miujiza kutoka kwa haya maji.
Ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja tu kidogo.
Naomba miujiza kutoka kwa haya maji.
Ngoja tu kidogo. Ngoja, ngoja, ngoja. Tulia, tulia, tulia.
Ni nini inaendelea huku? Ni nini mbaya?
Mpeni tu pia muda kidogo arudishe pia ufahamu wake. Juu kumbukeni kwamba hizi ni nguvu za kiganga zenye zilikuwa zimewafunga. Na si ati ukimwagilia maji hafai kuamka hiyo saa. Lazima hiyo maji uipe muda ya kufanya kazi. Ndio maana nimewaambia huyu tulikuwa tumempa dakika 2, huyo tutampa dakika 4.
Kumaanisha huyu atakaa sana kushinda Aziza.
Juu yeye alikuwa amefungwa na mambo mengi, na pia kuna hiyo spirit yenye iko ndani yake yenye ilikuwa inafanya wafanye mapenzi na baba yako. Hiyo ndio itakaa sana kabla itoke, na ndio maana tumempa dakika 4 ndiposa aweze kurudishiwa ufahamu wake.
Ni nini zinafanya huku?
Hii si jambo ya kukimbiza ati haraka haraka ati ukimwagilia asimame, hapana.
Nini inaendelea hapa? Watu kwa nini wamejaa hapa ndani? Ni nini mbaya? Simu nieleze nini mbaya? Nini inaendelea?
Muuliza baba yako.
Enda pole pole Aziza.
Na
Enda
Ni nini
unanifahamu?
pole pole.
mbaya?
Enda pole pole. Aziza, umekuwa mgonjwa, enda pole pole.
Nini ilikuwa inanifanya? Nilikuwa mgonjwa nini?
Enda tu pole pole. Daktari atakuelezea.
Ai, kwani nini mbaya?
Enda pole pole.
Ni kwa nini niko hivi? Ni kwa nini dadi niko hivi?
Unanitambua? Unanitambua kweli? Eh? Uwezi. Uwezi nijua?
Unaona pia huyu ameanza kupata ufahamu wake. Na kuhakikishia kwamba kabla mimi nikamilishe kazi yako, utakuja hata kunitafuta kunishukuru.
Mbona niko uchi? Mbona niko uchi? Nguo zangu ziko wapi? Mbona niko uchi? Na amenitoa nguo. Nini inaendelea hapa?
Nini mbaya?
Kwani nguo zangu ziko wapi? Mbona mimi niko hivi? Niko uchi kwa nini? Nini inaendelea hapa? Mtu aniambie nini inaendelea hapa? Mbona niko hivi? Na hao ni akina nani? Mbona watu wamejaa hivi hapa? Na huyu ni nani? Nini inaendelea hapa?
Mo, unanijua?
Hata mimi nimemuona hapa saa hii.
Ndugu yako ndiye amekuja na huyo daktari. Muombezi.
Unanijua?
Huyu si ni Calvin?
Eh, unaweza nikumbuka?
Guy.
Ah, I thank God, I thank God. Uko aje?
Guy, unafanya nini hapa?
Si nilikuja kuwatembelea, nilitoka UK leo asubuhi nikafika huku nimepata kama mnagonjeka vibaya sana.
Kai, kugonjeka nini?
Hata mimi nilikuwa mgonjwa.
Na mbona niko uchi? Hebu niambie mbona niko uchi?
Hata mimi nilikuwa mgonjwa.
Daktari atakuelezea ni maneno mingi sana, mimi siwezi ongea.
Umenipata hivi? Nini imefanyika?
Daktari atakwambia ni maneno mingi.
Na hii ni ya nani? Hii ni nani
Hii ilikuwa yako, wewe ulikuwa tu mwenda wazimu unakimbia tu huko kwa compound huko nje unapiga tu kelele, unapiga watu.
Acha ai.
Acha kulia. Acha kulia, acha kulia, tulia, tulia.
Tulia Mo, tulia, tulia.
Acha kulia.
Dad, mambo.
Unanifahamu sasa?
Poa, poa, poa. Niko sawa, niko sawa.
Sasa uko poa, sasa uko poa.
Na mimi nini nilinifanya? Mbona nilikuwa uchi dad?
Acha kulia.
Ndugu yenu ndiye amekuja na daktari.
Acha kulia.
Kama niko uchi.
Acha kulia.
Yaani wewe
Nini mbaya?
Acha kulia, acha kulia,
unakuanga tu kwa hii room hata utokangi.
Nini
acha kulia.
Nini inaendelea
nilifanya?
Hata mimi sijui, nilikuwa natafuta tu suluhisho.
hapa? Nini inaendelea huku?
Ai, mbona kuna kitu mbaya tueleze nini inaendelea?
Ndugu yako ndiye amekuja. Ndugu yako ndiye amekuja na suluhisho.
Na huyu ni nani?
Yeye ndiye amekuja na daktari.
Huyu ni nani?
Na mbona Aziza analia?
Wa kweli.
Nini nimefanya? Mbona Aziza analia?
Mi naitwa Angie, Angie B.
Unafanya
Azi.
Nilitafuta na ndugu yako na tunataka kuelezea nini ambacho kumekuwa kikiendelea. Tunataka kuweka kwa mwangaza kwa sababu tunaona mko kwenye giza.
Ni nini? Mimi nakaa aje kweli?
Nini ilikuwa inaendelea?
Nini inaendelea huku?
Aki tuambieni.
Kwa hivyo
Nyamaza, nyamaza.
Tuambieni nini mbaya?
Usijaribu kumshika tena, acha kumshika. Hayo mapepo yako usimrudishie tena.
Ni nini mbaya huku?
Don't try to touch
Ninakaa aje?
Na usi ni babangu,
her again.
Nakaa aje?
alikuwa na mapepo. Usi ni babangu.
Mambo yenye amekufanyia ni ya ajabu sana.
Acha daktari ndiye atasema.
Hapana, babangu hawezi fanya hivyo.
Daktari atakuambia.
Amekufanyia mambo ya ajabu, achana na yeye kwanza.
Mimi sina maneno mtoto wangu, daktari ndiye atakuambia.
Niambie kama ni ukweli, dada umefanya nini?
Hakuna kitu nimefanya, ni kwa vile tu mlikuwa wagonjwa, daktari ndiye atamwambia.
Nini mbaya dad?
Wagonjwa aje? Na mbona tumejipata uchi?
Nini?
Mbona mimi niko uchi?
Hata Kelvin ndiye amekuja na daktari.
Kelvin, nini mbaya?
Tulia, daktari atakwambia.
Tulieni tu.
Mambo yamekuwa magumu sana katika hii familia yenu.
Ni ndoto naota ama ni ukweli? Ni ndoto. Mtu aniambie niko kwa ndoto. Mtu aniamushe.
Mtaambiwa. Mtaambiwa na muombezi, mtaambiwa.
Ni nini mbaya? Nini inaendelea huku?
Yeye ndiye amemsaidia.
Mimi nakaa aje? Mimi ni nani?
Yeye ndiye amemsaidia.
Mimi ni Aziza kweli? Hizi ni nguo gani surely?
Kabla sijaweza kuwaelezea, naomba unipee kitu yenye iko kwa mkono.
Oh my God.
Juu mwenye alikuvalisha hapo alijua ilikuwa na sababu zake.
Nani alinivalisha hii kitu?
Nipe tu.
Dad, si wewe ulinivalisha hii kitu?
Si mimi.
Ni baba yako ndo alikuvalisha hiyo kitu.
Ni ya nini?
Mbona nitoe kama ni dadi yangu alinivalisha?
Ni mbaya, kwanza nipe juu alikuwa amepeleka kwenye madhabahu ya mambo mbaya, madhabahu ya waganga.
Aki ni uongo. Dad, ni ukweli?
Daktari anasema, sikiza,
Dad, niambie ni uongo.
Nimesema kwanza unipee hiyo kitu yenye iko kwa mkono.
sikiza daktari.
Juu hiyo sasa ndio inakufunga sasa, mambo yenye ilikuwa ya kufunga mambo yako, na hii kitu ndio ilikuwa inakufanya baba yako hata mfanye mapenzi na yeye, ila hali wewe hujui ama ulifanya mapenzi na baba yako.
Msikize tu.
Dad, tumefanya mapenzi na wewe dad.
Hakuna, sikiza tu daktari.
Hey!
Dad, umelala na mimi.
Hiyo ni maneno tu.
Ai, dad umelala na mimi aje?
Hiyo ni maneno, ni maneno.
Ah, dad niambie si ukweli.
Ni maneno tu.
Hii kitu hii venye
Niambie si ukweli.
Unajua haiwezekani.
alikuvalisha ndio ilikuwa ishara ya kulalanga na sister yako.
Hapana, dad niambie si ukweli.
Imagine your
Hata wewe unajua.
Dad umekuwa ukilala na mimi.
father having sex with her daughter.
Hata wewe unajua hiyo haiwezekani.
Ai, dad hapana.
Hey!
Hata wewe unajua hiyo
Dad,
Dad niambie ni uongo.
haiwezekani.
ukweli eh?
Sio hivyo, sio.
Ai, dad hapana. Dad ni ukweli.
Mimi najua, sikiza,
Ah, dad niambie ni uongo dad. Niambie ni uongo dad.
mimi nilijua tu mko wagonjwa.
Umelala na mimi dad.
Sasa Calvin ndiye amekuja na daktari ndiye amekuja kumsaidia.
Mbona niko uchi dad? Umekuwa ukilala na mimi?
Kuona kuanga tu kwa hii room peke yako tu hivyo.
Hapana, niambie ni uongo haki.
Nakwambia ukweli mtoto wangu, mimi siwezi kufanya vitu kama hizo.
Haki ni uongo.
Si unajua?
Mbona ulale na mimi?
Si unajua?
Umelala na mimi dad?
Si unajua, si unajua?
Si unajua wewe mwenyewe unaelewa mimi siwezi kufanya vitu kama hizo.
Tulia, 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 tulia.
Calvin, niambie ni uongo.
Calvin, nini mbaya inaendelea huku?
Niambie ni uongo. Mbona dada alilala na
Wacha tu
Wacha
mimi?
muombezi ndiye atamwambia hivyo.
niwaelezee.
Muombezi ndiye
Nini mbaya?
Tulia, tulia.
atamwambia hivyo.
Chenye niendelea
Ai,
Nini mbaya?
hapa.
hapana, mimi siamini kama ni wewe dad
Kuna jambo moja na ambayo yenye ningependa
Mo,
umenifanyia hivyo.
Hebu sikieni tu, tusikie.
kaa chini, kaa chini, kaa
Hebu
Siamini kama ni dad
chini, kaa chini,
sikia.
anaweza nifanyia hivyo.
kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Hebu sikia. Nini mbaya inaendelea hapa daktari?
Wacha daktari waelezee.
Kuna jambo moja na ambayo ningependa kuwaelezea, and I'm sorry to say it. Kwa sababu nyinyi hayo mambo yote yenye mmekuwa mkiyapitia hamjajifahamu, mlikuwa mmefungwa akili zenu, wewe ulifungwa akili yako ukawekwa hii kitu kwa mkono ndipo babako alalange na wewe. Kila saa 9 ya usiku mlikuwa mnafanya naye mapenzi.
Oh! My God.
Wewe baba yako pia alikuwa amekufunga na hizi vitu zenye unaona nimezifungua, alikuwa amekutupia uenda wazimu.
Jesus of Nazareth.
Sikiza,
Unaweza tufanyia hivyo?
Dada, hapana, dada, hapana, hiyo dad
Unaweza
sikiza,
mbaya, dad mbaya hiyo.
tufanyia hivyo wewe? Unaweza tufanyia hivyo?
Dad unatufanyia aje?
sikiza, sikiza.
Dad, unafanya
Mlikuwa tu wagonjwa, mlikuwa tu
Hapana, unatufanya aje dad, hapana.
Achana na yeye,
Dad huwezi tufanya hivyo, unatufanyia hivyo
wagonjwa, mlikuwa tu wagonjwa.
achana na dad, achana na dad, achana
kwa nini?
Mmesaidika,
Hapana dad,
na dad.
mmesaidika.
Kwani utufanyie
hapana. Hatujasaidika, dad,
Mlikuwa
Kaa chini, kaa chini.
hatujasaidika, hapana.
mmeshasaidika.
Achana na dad, achana na dad.
Mlikuwa wagonjwa,
Hapana.
sisi si watoto wako.
mlikuwa wagonjwa.
Hebu kaa chini atuambie.
Ametufanyaje?
Achana na dad,
Ametuwestia life yetu hivyo kwa
Hiyo
achana na dad.
nini?
Kaa chini,
mambo hata hakuna.
Hebu kaa
kaa
Hebu
chini.
chini, bado
tulieni.
Hebu kaa chini kwanza.
kuna maneno, bado, bado.
Hebu acha niulize dadi kitu moja.
Hadi wewe zako bado, kaa chini, utulie, uelezewe.
Hebu acha kwanza. Wewe ndio umetuzaa wewe. Wewe ndio umetuzaa.
Na nilikuwa nasaidia nyinyi.
Wewe ndio umetuzaa. Sisi ni damu yako.
Unatusaidia kwa kulala na mimi ama?
Sio hivyo.
Mbona unifanye hivyo dad?
Sikizeni mahali, sikizeni, tulieni, sikizeni.
Na nyinyi mnasema hapa na mnajua penye mama ako.
Mama ako wapi?
Mama ako wapi?
Mnaongea tu hapa, mnajua penye mama ako.
Mother ako wapi?
Madhe yako, madhe yako.
Ako wapi?
Ako wapi?
Hako nilikuwa
Hebu muulize daktari.
Umemfanyia nini?
Ako wapi?
nimeshaambia Kelvin mahali yako.
Muulize daktari.
Kama mimi dad umenifanyia hivi na mama umemfanyia nini?
Au hata si mtu wa kuongea na yeye.
Mama yako, mama
Kaa chini, kaa chini, kaa
Kama ni mimi
yako.
chini.
Mama yako,
umenifanyia hivi na mama je umemfanyia
Kaa chini, kaa
mama yako, mama
nini?
chini, kaa chini, kaa chini.
yako.
Maneno iko hapa. Mi venye niliingia hapa asubuhi, nilipata hata kama shemeji wenu babako amelala na yeye hadi wamezaa mtoto.
Oh my goodness. Daddy ni wewe.
Hadi wakati kaa
Dad.
Daddy ni wewe.
chini, kaa chini, kaa chini, kaa
Ilikuwa tu njia ya
Daddy ni wewe.
chini.
sio hivyo, sio hivyo.
Ni wewe.
Tulia, tulia, tulia.
Maneno bado mimi sijaongea.
Kuna maneno,
Ni wewe ndio unaweza
Mimi sijaongea.
kuna maneno,
tufanyia hivyo.
Haki ni uongo.
Kuna mahali hii maneno ilitoka.
kuna maneno,
Ni
Mimi
kuna maneno.
wapi? Daddy ni wewe kweli.
sijaongea.
Ni wewe ndio mtu nilikuwa najua.
Nitakuelezea kaa tu. Nitakuelezea, nitakuelezea.
Wewe ni mtu najua.
Juu alikuwa anataka mali, pesa zangu,
Nitamuelezea, nitamuelezea.
Dad, na ulikuwa unasema umeokoka.
pesa zangu.
Kwani ulikuwa umeokoka lini?
Tulikuwa tunatengeneza.
Ulikuwa umeokoka nini?
Daddy ni wewe.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Hebu kaeni nitamwambia vile tu.
Utuharibie maisha juu ya pesa.
Daddy ni
Sio
Ni
Tulia, tulia.
wewe.
pesa gani uko nayo yenye
Achana
sasa, si mlikuwa
tuoni?
na yeye, achana na yeye, achana na yeye, achana na yeye.
mnata maisha mzuri, maisha mzuri pia iko.
Hii ni maisha mzuri.
Amefanya mambo, amefanya
No.
Kulala na mimi ni maisha mzuri.
mambo hapa.
Tulia, tulikuwa tulieni, tulieni.
Sahii mama kwa ICU haizi ongea.
Si tunataka kuona mama na utuambie
Alikuwa anataka
Ngoja,
umemfanyia nini?
kutoa mam kafara.
Mama ako wapi?
ngoja, ngoja, ngoja.
Alikuwa anataka kutoa mam kafara.
Ako.
Mama yenu mahali yako nitawatuma, nitawaelekeza mahali mtaenda kuona mama yenu.
Mama ako wapi?
Lakini kabla niwaelekeze, nataka niwaambie jambo moja.
Serious, ni wewe daddy.
Mama yenu ni mgonjwa sana, ako hali mahututi, na hayo magonjwa yote ametupiwa na baba yenu.
Aki tusaidie, tusaidie mama yetu arudi sawa. Dad, tunataka mama akiwa mzima.
Mama ako, mama ako, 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 ni mzima ako, ako, ako,
Tunataka mama tupeleke tumuone, tupeleke.
Mama ako
ako,
No, tunataka kuona
wapi dad?
ako.
mama dad.
Dad ako, mama ako wapi?
Unajua hii mambo nyinyi
Hapana dad.
Ulifanya makosa.
hamuelewi.
Ndio
Dad, mama.
Tunaelewa.
Si mlikuwa mnataka
hata kuna
Tupeleke kwa mama.
maisha mzuri. Tulikuwa tunataka
Maisha gani?
Maisha mazuri gani?
maisha mzuri.
Hii ni maisha mzuri.
Maisha bila mama.
Hizi plot zote
Dad,
Maisha bila mama.
tunajenga, hizi plot zote tunajenga.
dad kukaa uchi ni maisha mzuri.
Maisha bila mama, maisha bila mama.
Mama ako.
Wewe ndio unatufanyia hivyo dad, wewe ni dad wetu kweli.
Mama ako, mama ako, mama.
Usimpige, usimpige, usimpige,
Tuende tupeleke mali yako.
Sisi ni damu yako.
usimpige, usimpige.
Tuko na pesa mingi, hata mtaishi
Pesa
Hatuwezi kuwa na pesa na
vizuri.
ni nini?
tuko uchi.
Pesa ni nini?
Iko wapi?
Mtaishi vizuri, mtaishi vizuri.
Na niko uchi juu ya pesa.
Pesa ya nini?
Hii mambo yote ilikuwa ya kutengeneza pesa.
Unaenda mimi juu ya pesa.
Hizi pesa ziwe nyingi. Si nyinyi ndio mtasaidika na hizo pesa.
Tusaidikeje na already
Mtasaidika na hiyo pesa.
Na unaua mtoto wako.
umelala na mimi, nitasaidika na nini?
Kaa chini tuone solution.
Hiyo mambo hata haiko hivyo.
Tupeleke kwa mam.
Sivyo?
Tupeleke tu kwa mam.
Hebu keti, nilikuwa nimeshaambia Kelvin mahali mama hapo.
Tunataka kuona mam. Hapana, tupeleke kwa mam, please.
Muka
Ndio hata pia kuna jambo yenye sikukuwa nimemalizia
Acha tupeleke kwa mam.
kaa chini, daktari bado anaongea.
kuwaambia. Baba yenu kuna mahali katika hayo mambo ya waganga alikuwa imefikia mahali akaitishwa dhabihu ya waganga, na alikuwa asacrifice mama yenu. Venye tunaongea mama yenu
What?
Oh my God.
angekufa.
Dad.
Haijatendeka, anamuelezea tu vile ilikuwa.
I can't believe this.
Mama ako alive.
Na pia alikuwa anagojea brother yenu juu brother yenu
Ako mzima, ako hai.
Unaweza ako wapi?
alikuwa akuje leo.
Ako hai, ako hai. Mama yenu.
Venye brother yenu amekuja leo, alikuwa ameshaenda kwa mganga ametengenezewa soda, ndio akikuja amwekee, juu alitaka kumuua kabla
Wewe si mtu wa
What? Surely, Dad.
hajawasaidia.
kufanya yeye.
Sio hivyo.
Huyo si mtu wa
Dad.
Sio hivyo. Hii
kufanya yeye.
Dad, kwani umekuwa
maneno si
Achana naye,
mtu aina gani?
ni maneno tu ni maneno tu
Wewe ni mnyama, wewe ni mtu aina gani?
achana naye,
Ai dad,
mnaelezewa.
achana naye.
hapana. Niachane naye kwa nini?
Tutatoka tumwachie hii boma,
Si ndugu yenu ndio huyo.
Hapana, sisi ndio tumekuwa hapa na dad. Mbona tufanyie hivi? Mbona tufanyie hivi?
tutatoka tumwachie hii boma.
Ebu
Hadi
Atupeleke kwa mam saa hii.
Mama yenu ako hai, mama yenu ako
alioa mama mwingine, hadi ako
Hapana.
hai, ako hai.
na mama mwingine.
Hapana, dad tupeleke tu kwa mam.
Mama ako hai.
Tulia, hadi ako na mama
Dad tupeleke tu
Ako
Akali na mama mwingine.
Kwa nyumba hapa.
Mama ako hai.
Na mama yuko.
Analala na huyu mama, bado anakuja analala na wewe tena.
Mama ako hai. Mama ako hai.
Dadi hapana, dad tupeleke kwa mama. Kama ni mbaya dadi kwe mbaya.
Mo sikiza. Mo sikiza, mo sikiza, mo sikiza.
Hapana, dadi kwetu mbaya.
Yeye hawezi kubali.
Nikuulize, tumegonjeka kwa miaka ngapi?
Hii maneno ilikuwa tu ili ati tuwe na mali.
Kama unaweza
Tumegonjeka kwa miaka ngapi?
Unajua watu wanatafuta mali kwa njia tofauti tofauti. Na sisi tuko hai.
hapana dad.
Sisi tuko hai.
Hapana.
Sasa
Tuko aina tunateseka.
Mo, ka chini, yeye hawezi tupeleka.
Tuko aina magonjwa.
Daktari amesema
Hebu fanya aje?
Atupeleke.
vizuri,
Hapana, tupeleke.
Wacha daktari atusaidie.
atatuelezea penye mama ako.
Wacha daktari atusaidie.
Juu dada huyu ni mchawi, ni mchawi, namwambia kwa macho hata kama ni babangu mwenye anaweza panga kuwa mama bibi wake
Hata usiongee wewe. Nyamaza, nyamaza. Nyamaza. Kama unataka amani hapa nyamaza. Usiongee na sisi.
Wewe hata si
Wewe
hadi watoto wake.
babangu.
ni baba yetu kweli wewe?
Wewe hata si babangu.
Wewe ulituzaa kweli wewe?
Hawezi itwa baba tena.
kama mungejua yale nimepitia nikimlea.
Umepitia nini?
Umepitia gani?
Umepitia gani?
Unachukua mama yetu unamweka wapi?
Alafu mkasema mnataka nimwachie mali, magorofa na magari na kila kitu.
Na wewe ndio ungetoroka hata hii boma uache mama yetu akae na sisi.
Nimepitia mambo mengi sana.
Dad, afadhali ukufe basi.
Umepitia, umefanya nini kazi pesa
Hata
Dad, afadhali
zangu?
afadhali utoke kwa hii dunia.
ukufe.
Nini
Si ni pesa zangu?
Hatukutaki.
Najua ni pesa zako na pesa huwa zinaisha.
unatupea nini?
Nilikuwa nimeenda kukutengenezea hizo pesa ili pesa
Hatutaki
Hatutaki pesa.
zisiishe.
pesa sisi.
Wapi mam?
Hadi anapanga kuniua leo nikifika
Unataka kutuua alafu baki
Umenifanya mwenda wazimu
niue.
na nini?
kwa miaka ngapi?
Mimi sasa
Umenifanya mwenda wazimu kwa miaka ngapi? Jibu swali.
Hiyo pesa unataka kuenjoy peke yako.
Jibu swali.
si pesa ziko, pesa ziko, nimeshatengeneza pesa.
Ushatuua. Uenjoy peke yako ushatuua.
Umenifanya mwenda wazimu kwa miaka ngapi? Jibu swali yangu wewe. Kwani hujui kujibu?
Hiyo ilikuwa tu mwongozo ati
Mwongozo gani?
Mwongozo wa nini? Na huyo kwa nini ulimweka
lazima tupitie hali fulani.
Ulale na mimi dad, ulale na mimi.
hivyo?
Mimi sijalala na wewe.
Sijui hata kama umenipea ugonjwa ama umenipea mimba dad.
Mganga alisema kuna ile hali lazima upitie. Ukipitia hiyo hali inapoisha hivi, sasa hizo pesa zitafanya kazi na hazitaisha.
Daktari,
Dad.
Sasa mimi sikuwa najua.
kitu tunaweza taka na tunataka utupatie njia mzuri ya kupata kwanza mama yetu. Tukishapata mama yetu ndio tutajua venye tutafanya. Juu vitu dada amefanya.
Kabla tuende kwa mama yenu, kuna jambo ambayo nataka niwaambie sasa hivi. Venye baba yenu alikuwa analala na sister yenu, alikuwa amempea mimba na hiyo mimba si ya kawaida.
Ah, dad. Dad, niambie ni uongo. Dad, una kenye umefanya sasa.
Hebu tulia.
Dad, mbona unaniharibia maisha?
Hadi umepea
Hebu tulia.
Mbona unaharibia
mtoto wako mimba.
Si mimi
mbona maisha yangu dad? Dad, mbona unaniharibia maisha hivi?
Umepea mtoto, achana na achana
Nimekufanya nini dad?
nimeshakuambia sio hivyo.
Dad, nimekufanya nini?
Sio vivyo.
Unazaa na mtoto wako.
Nimekufanya nini unifanye hii yote?
Nimesema mtulie.
Huyu ni mzee mgani hapa? Huyu mzee ni
Mtulia.
Unazaa na mtoto wako.
mzee aina gani huyu?
Wewe bado ni kijana, utaona mambo mengi mtoto
Huyu ni mzee, huyu mzee ni mzee
Dad,
wangu.
aina gani?
tuambie nini ulitufanyia dad? Nini tulikufanyia?
Unazaa na mtoto wako.
Ebu kaa kidogo, wacha nikwambie.
Si mambo na kukaa dad.
Si ni maneno
Si mambo
Swali ni
unasikia?
na kukaa, hatutaki kukaa dad.
Si maneno
swali ni
Tuambie.
mlisema mnataka maisha mzuri,
Maisha mazuri ndio hii,
unazaa na mtoto wako.
muishi mtaiga.
ndio hii.
Sasa mimi nikashauriwa, ukiona watu wametajika wako na magari na
My God.
Dad, ulikuwa pasta, ulikuwa pasta, uliamuaje kukwenda kwa njia tofauti?
magorofa, unapitia hivi, unapitia hivi.
Unazaa na mtoto wako.
Ilikuwa tu mambo ya pesa na mambo ya utajiri.
Hadi unazaa na mtoto wako dad.
Pesa gani? Na hauna pesa?
Na hata nyinyi mnataka maisha ya umaskini.
Hauna
Dad.
Mnataka mkae kwa maisha ya umaskini.
pesa.
Bro.
Kama si mimi nilikuwa
Bro.
Sasa
Aki wewe si babangu, wewe si babangu.
ninatuma, ulikuwa unatoa pesa wapi?
Bro.
Afadhali ukufe, wewe si
wacha
Fanya aje?
babangu.
daktari ameshakuja,
Mimi sikujui.
Mo.
wacha tusaidie.
Sisi wenye tushakuwa.
Atatusaidia lakini wewe si babangu.
Aziza anaongea.
Juu hata kitu ya kwanza, hiyo mimba yenye umebebeshwa si mimba ya kawaida, na nitafanya mambo yangu lazima niitoke.
Mo. Tunaweza taka tufanye Mo. Mo, acha tu nikwambie ukweli. Wacha tuende tuangalie maisha ya mama yetu.
Aki dad, umefanya nini? Dad, umenikosea. Mbona umenifanya hivi dad?
Umeharibu mtoto wako.
Aki dad, mbona umetufanyia hivi dad?
Nani wewe amelaaniwa huko
Dad, mbona unaharibu maisha yetu aki?
Tunatengeneza tu.
Hadi unazaa na mtoto
Nilikuamini dad,
Tunatengeneza tu,
wako.
nilikupenda.
tunatengeneza tu.
Mbona unatufanyia hivi aki?
Mtoto wako.
Tunatengeneza tu.
Ah, dad, hakuna kitu ya kutengeneza.
Aziza, tulia, tulia.
Hakuna kitu ya kutengeneza.
Nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Mimi tunaweza taka kuona mamangu hapa.
Umeshatuharibia maisha. Haufai kuishi tena kwa hii dunia dad.
Nyamaza, nyamaza. Daktari atatuelekeza penye yako.
Huyu mzee alaaniwe, huyu mzee.
Achana na yeye, achana na yeye. Tuko na daktari, tutakuwa kwa nyamaza. Nyamaza, nyamaza. Nyamaza, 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 nyamaza.
Mimi nionyeshe tu mniambie mamangu bado ako.
Saa itafaa mimi nifanye mambo yangu kwa ajili ya hiyo mimba, juu itakuwa na madhara ukiendelea na kuibeba.
Daktari anaongea, nyamaza.
Juu hiyo si ati ni mimba ya kawaida, ilikuwa ni masharti yenye alikuwa amepewa na mganga wake akupee hiyo mimba, ndio ukiweza kuzaa huyo mtoto atamfanya yeye apandishwe cheo katika mambo yao ya kiganga.
Mimi niambie mamangu bado ni mzima.
Ako bado ako mzima.
Mimi niambie tu mamangu wako.
Bado ako mzima. Nyamaza, nyamaza.
Mimi tu mniambie mamangu wako anakuwa wapi?
Daktari atatuelekeza penye yako. Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Acha kulia, acha kulia.
Dad, wewe si binadamu. Wewe si binadamu dad.
Niko hapa
Moja mambo maisha.
Wewe si binadamu.
kuwasaidia, tulia, tulia, tulia.
Tumesaidika tayari.
Mamangu ako wapi?
Ni shetani gani ilikuingia dad?
Mamangu ako
Ako, ako, ako.
Ilikuwa tu mambo ya kutafuta pesa.
wapi?
Mambo ya kutafuta pesa na watoto wako na
Kutafuta pesa na
Tunyamaze tusikie daktari
familia yako dad.
mali.
anasema nini. Tunyamaze. Kaa chini tusikie daktari anasema nini.
Na si nyinyi ndio mtanini hizo pesa.
Mamangu ako wapi?
Nyinyi ndio mtabaki na hizo pesa.
Nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Tunabaki nao aje dad kama umetuharibu?
Mtasikia vizuri. Ilikuwa tu ni kitu ya muda tu.
Daktari ako wapi?
Dad, wewe hapa, hatukutaki kwa maisha yetu dad.
Nilikuwa nimeelezwa tu, nilielezwa tu hii ni mambo inakuanga ya muda, na watu mmeona wameendelea sana.
Fanya tu promise kitu
Wamepitia hiyo hali.
Hadi unataka kupandishwa cheo kwa uganga.
moja, tu promise tu kitu moja. Wacha ni promise kitu moja hata kama nyie hamtaki kupromisiwa.
Wamepitia hiyo hali.
Mimi ni promise kitu moja dad. Mama anafika lini hapa?
Niliambia Kelvin wiki moja tu atakuwa hapa.
Ai, wiki moja hapana,
Ako kwao, anakuja
Alienda
wiki moja hapana.
tu.
kufanya nini kwao? Mama alienda kufanya nini kwao?
Chukua simu, piga simu kwao, afike hapa kesho asubuhi.
Mamsi alikuwa hapa, aliendaje kwao?
Alienda tu kwao, alikuwa anasema alienda kwa matibabu fulani kidogo tu alafu anarudi.
Aje, ulimpelekaje kwao? Kidogo. Kidogo dad, na uko na bibi mwingine.
Alafu sikia daktari anasema
Kuna
Dadi kwani ni kama
umebeba mimba.
kitu ambayo nataka mimi niwaambie. Hiyo tumbo yako yenye umebebeshwa nitakusaidia kesho. Nitakufungulisha na nitaiosha kesho, na nikishafanya mambo yangu kuna damu yenye itatoka. So usikuwe na wasiwasi, kesho nitakushughulikia. Sasa hivi nataka nikatishe hayo mambo juu mama yenu penye hako nimeonyeshwa akiwa hali mbaya, amezidiwa zaidi, na huyo ndiye nafaa kwanza nimshughulikie. Na si kukuwa nimewaambia, unajua tangu asubuhi sijawaambia mahali mama yenu wako.
Haki tuambie tu.
Ukweli.
Mama yenu vile mambo yalimzidi katika hii boma, yeye alikimbililia msaada kwao nyumbani kwenye amezaliwa.
Haki tusaidie arudi.
Na sasa hivi nikiangalia ako hali mbaya sana yenye utatafuta means of transport mumuendee.
Haki daktari tusaidie. Tusaidie tupate mama basi. Tusaidie haki.
tusaidie mama yetu arudi.
Tusaidie tu. Na kuomba tusaidie.
Mtaendea mama yenu, nimewatuma sasa. Si nimeshawafungulisha mko sawa. Nimewatuma muende nyumbani mahali mama yenu amezaliwa.
Nimekubali. Nitafanya kila kitu ili nifike huko.
Mtafutie gari mkuje na yeye mpaka hapa.
Gari iko, nitaitisha gari.
Mkuje na yeye mpaka hapa ndiposa mimi niweze kumsaidia juu naona anaumwa zaidi na ako karibu kutolewa kafara. Ni vile mimi nilisimamisha hayo mambo.
Sasa umesema kesho hatuwezi fanya leo.
Dad!
Mimi niko tayari
Dad!
Mtaenda na mkuje na yeye.
sahi.
Dad!
Mtamwendea na mwende mkuje na yeye.
Dad, wewe ni mwanaume aina gani?
Sasa tutaenda mpaka na wewe ama tutaenda tu peke yetu?
Mimi nimewapea ruhusa. Unaona tu venye nimewatuma. Hakuna kitu mbaya yenye itawafanyikia. Na hakuna hamu yoyote yenye mtapatana nayo.
Daktari
Haki
Mtaenda
ubarikiwe.
asante. Haki daktari asante, ubarikiwe.
salama, mwende mpate mama yenu salama na mkuje na yeye, ndio nikuje nimsaidie.
Daktari ubarikiwe. Ubarikiwe aki, ubarikiwe aki, ubarikiwe.
Haki asante daktari.
Amina, amina, mtabarikiwa.
Asante sana, asante. Mungu akubariki, abariki kazi yako.
Lakini jambo la maana sana kwanza ni kutafutia mama yenu uponyaji.
Haki tutashukuru.
Tutashukuru
Tutafanya hivyo.
Daktari tusaidie, tusaidie haki.
daktari. Tutashukuru. Tutashukuru daktari.
Tusaidie daktari.
Tusaidie mama yetu arudi.
Nitawasaidia.
Tusaidie mama yetu arudi hapa jamani. Ai.
Atarudi, atarudi.
Mi
Tutaenda.
Ai dad.
nimewatuma mtravel na hii usiku, mwendee mama yenu, ndio mwende mkuje na yeye katika hii nyumba.
Kila kitu iko, tutaenda.
Nimefunga baba yenu kwa hii nyumba hatatoka, na huyu mama yenu mdogo nimemfunga
Asante sana daktari.
Asante.
bado hapa, hakuna penye wataenda.
Ai, vaa nguo tuende. Vaa nguo tuende. Vaa nguo
Wacha tuende tuangalie.
Dad, dad nakuchukia.
tuende.
Dad, wewe si babangu tena.
Achana na yeye, twende tulete mama.
Nimeshapona, nimeshapona.
Nisikuone kwa maisha yangu.
Twende tulete mama.
Enda kwa
Wewe dad.
Daktari
bibi yako ukae na yeye.
Vaa tuende.
Mwachane na yeye, mwachane na yeye.
Vaa nguo tuende mama yangu.
Mwachane na yeye.
Vaa nguo tuende.
Daktari ameshatusaidia. Mimi nilidanganywa tu, sikuwa najua.
Hakuna usaidizi yenye wewe umepata kutoka kwangu.
Nilidanganywa. Nilikuwa naambiwa ati ili uwe milionea ama bilionea unapitia mambo fulani, hata unazikwa ama unaenda kwa kaburi ulale na maiti, vitu kama hizo.
Kuna jambo moja nataka nikuambie.
Sikuwa najua. Sikuwa najua naharibu nyumba yangu ama boma yangu. Daktari,
Daktari alisema hiyo ni mambo yako ya kudanganya, ulikuwa una
Hayo ni mambo yako ya kudanganya.
wewe ndio utanisaidia daktari.
Na mimi sisimami on your side. Niko hapa kwa ajili ya kijana yako, nisaidie familia yao. Wewe tu na bibi yako mdogo muendelee na mambo zenu, ni shida zenu, mkufie kwenye zitawaulia.
Hata mimi nitataka tu unisaidie.
Mimi sikusaidii juu haujataka kutoka kwa roho yako, na ndio maana siwezi nikakusaidia.
Umeshasahau.
Cha maana kwanza ni bibi yako huyo mkubwa aletwe hapa nimponye, ndio mjue kwamba wenye mlikuwa mmepangia kumtoa kafara imeshindikana na haitaifanyika mpaka akatakufa kifo cha Mungu, si ati kumalizwa na binadamu amtoe kafara.
Nitakutafuta, nataka boma yangu iwe mzuri. Nitashukuru. Asante, asante, amen. Tusaidie tafadhali.
Si ati niwasaidie, ni yeye nimsaidie.
Nimesema asante. Mimi nilidanganyika, nilidanganyika.
Utakaa na kudanganyika kwako. Sina hata huruma na wewe. Juu haya mambo yote ni wewe ndio umesababisha. Familia ilikuwa inakaa vizuri. Haya mashida, hayo mambo kama hawa hayakukua. Wewe umeenda kujitafutia mambo kama haya kwa familia yako. Mimi si yuko kwa upande wako.
Nilidanganywa kwa sababu ya tamaa ya mali ya hii dunia. Sikuwa najua inaweza kuwa hivyo.
Uko umejua, uko hujajua, ni shida zako hizo.
So mzee, wewe vile daktari amesema kesho ulikuwa unataka bibi yako akufe, bibi yako ataweza kuletwa
Hata kufa, ataletwa hapa na nimsaidie. Na venye hata mnapanga ati kukimbia, hakuna penye mnakimbia na huyo bibi yako, mko hapa hapa.
ushuhudie
Hakuna mahali mtakimbia.
mpaka kila kitu kiwekwe wazi.
Asante. Nitakubaliana na daktari.